Kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi ya tarehe 30.
Tujitokeze pale Chamazi Complex, twende tukaingie makundi kwa raha zetu. Ya burudani nje ndani. Ki Aziz, piga pensi yako, chukua funguo yako, Kinjunga usisahau kukunja paka kwenye mapaja, paka futa jingi kwenye mapaja na mguu uonekane, au sio? Kiatu kama watachukua wachukue, lakini sisi tunaangalia kwanza faida za klabu na historia ya klabu, kwa sababu kombe tukichukua linaenda kukaa kabatini na kuwa ni kombe la Yanga, lakini kiatu akichukua mchezaji anaondoka nacho, Mayele ameondoka nacho, umeona, kachukua matuzo kibao yote kaondoka nayo, hayuko tena Yanga. Kabati la Yanga halina kiatu cha mfungaji bora. Kwa hiyo mfungaji bora sio kama hatutaki, tunataka atoke kwetu, lakini pin malengo ya klabu kwanza, alafu malengo ya mchezaji binafsi yanafuata na yatakuja yenyewe. Hatulazimishi kuonesha lengo kwamba tunataka tupate hichi kitu kiatu cha mchezaji. Mchezaji kupata kiatu ni kitu cha ziada, nadhani hata kwenye mioyo ya wachezaji kiatu ni kitu cha ziada. Kwanza kitu cha kwanza anafanya kitu ambacho kimemfanya awe pale, anafanya kitu ambacho kimemfanya mahela mengi yatolewe kwa ajili yake. Ni lazima ahakikishe makombe yanakuja kabatini. Hiko ndo kitu cha kwanza. Kiatu hiyo ni hapo, yani kwa tuseme nini? Mchezaji binafsi malengo yake huwa yanakuja ndani ya malengo ya timu. Kwa hiyo timu kwanza, yeye malengo yako baadaye. Tutajua huko mbele itakuwaje.
Neno kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi ya tarehe 30.
Tujitokeze pale Chamazi Complex, twende tukaingie makundi kwa raha zetu. Ya burudani nje ndani. Ki Aziz, piga pensi yako, chukua funguo yako, Kinjunga usisahau kukunja paka kwenye mapaja, paka futa jingi kwenye mapaja na mguu uonekane, au sio?
Bana, huyo alikuwa ni Makame, mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa Young Africans, akiweza kumzungumza mengi. Nimeweza kumtembelea katika eneo lake ambapo anajipatia riziki zake za kila siku. Na natumaini kwamba umeweza kumsikia mengi, amefunguka mengi zaidi, lakini akisisitiza zaidi mechi ya tarehe 30 Aziz Ki Day, ameweza kuambia mashabiki wa Young Africans basi msisahau Kinjuka, mkunje bukta paka mapajani, lakini pia mpake futa jingi, alafu tukutane Chamazi. Mimi ni na michezo wako ni watu Super Defenders wa kuniita ripota wa Mashishu TV Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko napatikana kwa jina moja la official Musa Msanwani. Lakini kwenye kurasa yetu rasmi kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko napatikana kwa jina moja rahisi tu la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand officer. Tulikuwa na Makame, mmoja kati ya mashabiki wa Young Africans kindakindaki, ambaye amesema kwamba mechi ya tarehe 30 shabiki wa Young Africans usisahau Kinjuka, kunja bukta paka mapajani, futa usilisahau kulipaka lingi. Wewe ubishe wewe nani, au sio?